Asante mke wangu. Jasmine.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha,
my demon, my demon, yeah.
msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, yo.
Dada Sore, Queen. Sore. Mambo.
Poa.
Habari ya toka siku ile.
Nzuri.
Unanikumbuka?
Kwa hiyo nikishakukumbuka nini kiendelee?
Ah, shida yangu nataka kuwa na mahusiano na wewe karibu.
Hivi kaka, una akili timamu? Toka siku ile nimekwambia ukishaniona ujue kabisa na mambo yangu. Umenielewa? Samani samani, una shida gani?
Ah, shida yangu kubwa ni wewe. Lakini pamoja na kwamba najua na mambo yako, basi kama hutaki chochote kwangu, walau nifahamu jina lako, unaitwa nani? Kwa sababu nakuhitaji.
Kwa hiyo ukishalipata jina langu linakusaidia nini wewe?
Oh, itanisaidia kwa sababu nakuhitaji.
Nisikilize wewe kaka. Fanya mambo yako, fata shughuli zako. Umenielewa? Mimi nina mambo yangu mengi sana.
Basi kama hutaki chochote kwangu, sisi ni Waafrika, naomba usiondoke bila kunisalimia. Basi angalau tusalimiane tu mkononi. Please, nakuomba. Asante sana.
Tayari ushaupata mkono. Na hiyo si ndio ilikuwa shida yako.
Nishopata.
Kokote utakaponiona, naomba usinisumbue tena. Na kuanzia leo, kokote utaponiona sihitaji unisimamishe, sihitaji uniongeleshe. Umenielewa? Acha shobo, mpumbavu mkubwa wewe.
Kisema kweli mimi leo nina furaha. Yaani nina furaha sijawahi kuelezea duniani. Mume wangu. Sasa mbona muda wote mimi nakuongelesha, huongei, hunijibu? Sasa sikia mume wangu. Mimi na wewe tunaenda kuwa wazazi. Unaenda kuitwa baba na mimi nitaitwa mama. Mbona? Na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu atupatie mtoto wa kike. Kama huyu mtoto wa kike ndio yupo humu tumboni mwangu, mimi nitampa jina. Tena mimi mwenyewe. Na unajua nitamuita jina gani? Nitamuita Emily. Nzuri eh? Si ndio? Lakini hata Mwenyezi Mungu akitupatia mtoto wa kiume pia sio mbaya. Ila utamuita jina wewe. Haya, niambie mume wangu. Kama akija wa kiume utampatia jina gani? Nelson, mbona unaonekana kama huna furaha?
No, niko sawa, wala tusijali. Sawa.
Au haujafurahia mimi kuwa mjamzito?
Hapana, nimefurahia. Sema tu kuna vitu vinanichanganya kwenye akili yangu. Twende ndani.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani. Oh, tope langu limechafua.
Lakini mafuta haya kila unapotaka kwenda unachukua unapaka kidogo kwenye mikono.
Salama mama. Shikamoo. Yaani mama, hapa nilipo nina furaha. Nina furaha siwezi hata nikaelezea. Na imani nikikwambia hata utafurahi. Mama, leo tumeenda hospitali mimi na mume wangu. Nikapima, nimekutwa nina ujauzito mama. Ndio hivyo mama, nilitaka tu nikupatie taarifa. Mama, na wewe upoi. Aya mama, mimi nilitaka tu nikwambie hivyo. Asante, nakutakia siku njema mama.
Tumogere, tumogere, tumogere Nelisoni, tumogere Nelson, karibu.
Asante.
Tumogere Nelisoni, tumogere, tumogere, tumogere.
Mamangu, naona leo una furaha sana leo.
Sana.
Kuna nini mamangu? Hebu lete maneno, kuna nini?
Kuna habari njema.
Wow.
Kipindi hiki ndio kipindi chake Nelson kutoa kafara.
Ndio.
Kwa sababu yule bibie kule tayari mjamzito.
Wow, huyu bwana shemeji huyu.
Mambo yametiki.
Mambo mazuri eh?
Kwa hiyo hakuna tena longolongo hapa. Nelson hapa hana tena cha kusema, hana cha kujitetea
Huu ndo wakati sasa hatutakiwi kufanya makosa.
kabisa.
Maana Nelson ana muda mrefu sana hajatoa kafara.
Nakwambia huu ndio wakati wake sasa.
Sasa tunatoa mmoja ama tunatoa wote wawili?
Achomoi. Hilo sasa tutaiachia yenyewe mizimu, wakulu ndio wataamua kama tunatoa mmoja wa tumboni au wote.
Tawile. Tawile.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh, oh, Mola nipe ujasiri.
Nelson, tumbo linaniuma sana.
Umefanya nini?
Tumbo linaniuma sana Nelson. Na damu zinanitoka.
Kuna mtu yeyote ambaye ulimwambia kuhusu ujauzito wako?
Oh. Nilimwambia mama. Kwa sababu ndo mtu wa karibu sana kwangu.
Jasmine, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umemwambia mama kuhusu ujauzito wako bila kunishirikisha? Umeona sasa kilichotokea? Jasmine, umekosea sana.
Tumbo linaniuma.
Sasa acha basi nikufuatie dawa na kuletea sasa hivi ili ikae sawa. Sawa. Basi vumilia.
Ee Mungu, kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi nisizae? Kwa nini mimi nisishike ujauzito? Nizae, nimpatie hata mume wangu mtoto. Ina maana mimi nitakuwa ni wa hivi hivi kweli? Na Mwenyezi Mungu, mimi ni wapi ninakukosea? Ni wapi mimi ninapungukiwa? Natamani hata mimi siku moja niitwe mama. Kwa nini mimi tumbo langu lisishike kiumbe? Mungu.
Jasmine rafiki yangu, usilie hivyo. Nayo maneno unayoongea unamkufuru mpaka Mwenyezi Mungu. Alafu kingine, huenda Mwenyezi Mungu hajakupangia upate mtoto kwa kipindi hichi. Alafu pia huenda wewe mwenyewe una matatizo ya kizazi. Haya yote yanawezekana rafiki yangu. Hapa cha kufanya usilie hivyo. Sawa? Kipindi hichi tunatakiwa tukae tujue namna gani tunaweza kutatua hili tatizo lako. Usilie basi rafiki yangu. Sawa?
Nisimkufuru Mungu. Ina maana mimi maisha yangu yote sitakuja kuzaa. Ina maana mimi maisha yangu yote sitakuja kubeba ujauzito. Inauma. Inauma sana. Inauma kuona wenzako wana watoto, alafu mimi sina mtoto. Ni wangapi huko? Ukipita naona na watoto wao, ila mimi sina hata yule wa kusema ananiita mama, hata mmoja tu, hata mmoja tu, mimi sina. Au mimi kuwa na mtoto sio fungu langu, au mimi kuwa na mtoto sijaandikiwa.
Alafu rafiki yangu, siku zile tulizungumza kuhusiana na yule mama. Ulienda?
Hapana, sijawahi kwenda.
Sasa rafiki yangu, naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi na wewe tunatakiwa kwenda kwa yule mama. Huenda hizi changamoto zote unazopitia yeye akawa anazifahamu na akajua namna gani atatusaidia.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani. Oh, tope langu limechafua, badala kwenda imerudi dunia. Umezunguka, ubaya nilotenda umenirudia. Kikweli bado mi siamini kama nanitesa mapenzi, ugumu naipata.
Kaukungulu wange apisiwaleka kung'anda ndinga waleka kusensema ukali mwana heya mvava heya mwana wane heya heya mvava heya ngoma ya kizungu heya mvava heya mwana wane heya heya mvava heya kaukungulu wange.
Mama, mama, ndio kitu gani sasa mmefanya hiki? Eh? Hebu tazama, mtoto wa watu anateseka, anahangaika. Basi mngenionea hata huruma mimi, kama ambavyo niwaambia mimi nilijitoa kwa chama chenu. Sikutaka tena niendelee na huu mambo ya kishirikina haya. Eh? Mngeniachia walau hata mtoto mmoja tu. Nibaki na mimi natamani niitwe baba kwenye maisha yangu. Tafadhali mama. Ndio nini sasa mmekifanya kile wewe na kaka? Eh?
Nelson, unalalamika kitu gani sasa eh? Mimi nitegemea unakuja hapa unafurahi, leo unakuja unalalamika, unasema umetoka kwenye mizimu. Unajidanganya. Kwenye mizimu huwa hawatoki, ukiingia hautoki. Nani nilimwona anaacha asili yake eh? Nilijua utakuja hapa umefurahi mwanangu, kwamba mizimu imekubali kafara yao na mambo yetu yatanyooka, yatakwenda vizuri. Leo unakuja unalalamika hivi, una akili sawa sawa eh? Nakuuliza, una akili sawa sawa wewe au umepagawa?
Mama, nifurahi vipi? Hii ni mimba ngapi mnaitoa? Ni mtoto wangapi huyu anadondoka chini? Eh? Ni mwanamke wangapi ambaye mnamtesa namna hii? Bila hata huruma yani. Eh? Hizi mila tutaziendekeza mpaka lini? Tutaendelea kutesa watoto wa watu mpaka lini? Tutateseka mpaka lini mama? Basi niache wala unipate familia yangu na mimi niwe na mtoto, niishi na mwanamke wangu maisha mazuri.
Sasa nakwambia hapa hakuna kutoka kwenye mizimu. Mizimu lazima iendelee.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh, oh, oh. Mola nipe ujasiri. Dunia imejaza mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Linapotoweka jua hapo ndipo hofu na mashaka hutanda. Siyataki ya ukoo, lakini kivuli bado kinaniandama. Nimelivaa tabasamu la bandia, lakini moyoni nimelifuga bomu la machungu.
Tatokaje na tafikaje? Nyuma naona mwanga, lakini mbele naona kiza kinene kimetanda. Hadi lini, hadi kuishi na hiki kivuli?